Mamlaka ya Udhibiti wa Nishati na Maji nchini EWURA imetembelewa katika banda lao na Waziri wa Maji Mheshimiwa Hassan Shaibu Kaduara katika mkutano wa kimataifa wa nishati ya joto ardhi. Akifafanua kwa ufupi kuimarika kwa uhusiano wa kikazi kati ya ZURA na EWURA, mkurugenzi msaidizi wa umeme EWURA ndugu Aurea Bigirwa Mungu amesema kuwa mamlaka ina mahusiano mazuri kwenye utendaji kazi wake ikiwemo maonesho ya miaka 60 ya Muungano yaliyofanyika mwaka huu Unguja. Nitaenda kunukuu. Tumekuja hapa kwenye hii event kwa ajili ya kumsapoti TGDC kwa sababu tunategemea atazalisha umeme, kwa hiyo atatakiwa kuwa na leseni kutoka EWURA. EWURA imekuwa ikihusika na utoaji wa leseni kwa wadau mbalimbali wanaohusika na kuzalisha, kuendeleza na kuhudumia nishati na maji nchini. Mahusiano hayo yanachangia utendaji kazi ulio makini kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuunga mkono maendeleo ya vyanzo vya nishati na kuendeleza sera endelevu za nishati ya joto ardhi nchini. Katika kongamano hilo, EWURA imeshiriki kikamilifu pamoja na taasisi zingine chini ya Wizara ya Nishati nchini, TGDC, TANESCO pamoja na taasisi zingine, huku ikikutana na wadau mbalimbali wa joto ardhi waliohudhuria katika kongamano hilo. Kongamano hilo la 10 la Afrika la ALGOSI 10 limehusisha wadau na wawakilishi mbalimbali kutoka nchi za Afrika, Ulaya na kwingineko duniani. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama hujasubscribe ni kusihi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kupata habari.